Na ni mambo ilijitokeza kwa sababu ya hasira ya wananchi. Hata nyinyi mnaishi hapa na wananchi mnajua ni kitu ilikuwa spontaneous, lakini wale ambaye wanataka kunipiga wananitafutia makosa, makosa kubwa ile tataka watu wanichukie. Hasa hiyo ilikuwa nalenga watu ya Rift Valley, watu ya Rift Valley kwa sababu wananipenda, raia ya kawaida walikuwa nauliza kwa nini Riggy G anahangaishwa na kupigwa na alitusaidia na ni muungwana, ni mtu mzuri. Sasa lazima kungetafutwa kitu ya kuumiza hao roho ya kwamba ati mimi na ofisi yangu tulishiriki katika maneno ya hiyo migomo. Mimi ni naibu wa rais, ninawezaje kupinga ile serikali ambayo niko ndani yake? Namba 2, wapi ushahidi? Sasa tulikuwa kabla hatujachaguliwa tulikuwa na hiyo tabia, na hiyo ndio shida ilikuwa na akina Bwana Kinoti, mambo ya kuwekelea watu makesi ya uongo kwa sababu ya siasa. Mimi na rais tukaahidi Wakenya ya kwamba tukichaguliwa hatutarudia tena kutumia vitengo vya upelelezi kueneza siasa. Mimi mwenyewe nilifunguliwa mashtaka ya uongo nikiwa mbunge wa Mathira, na ilikuja kuondolewa saa ile tumeingia, wakaenda kotini wenyewe wakaswear affidavit kusema hakukuwa na ushahidi, ilikuwa ni mambo ya kusindikishwa, wanifungulia mashtaka ya uongo. Kuna watu wamekuwa wakijaribu kuhujumu maofisa karibu na mimi ndio wanipake mimi matope. Kama watu ya Gen Z ni wa Rigathi Gachagua, mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z kuwe nyuma yake. Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba, na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance bill. Na nilisema nikiwa Mombasa, nilitoa taarifa nikasema, mbona hatukusikiza Wakenya vile wanasema? Lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu mahakama yetu ya Kenya ni huru. Hawa watu yangu walikuwa wanataka kushikwa Friday, waangaishwe, wateswe bila makosa yoyote, ndio wapake mimi matope. Mahakama Kuu ilisema hapana, leteni kwanza hapa ushahidi kabla hamjashika hii watu, kabla hamjashitaki hawa, kwa sababu rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga America. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza, watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation? Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation? Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation, na ndio Mahakama Kuu ikasema hapana, hapa iko dosari, kabla hujashitaki, kabla hujashika hii watu usiwashike shtaki, leta ushahidi hapa, Mahakama Kuu iangalie kama iko ushahidi ya kutosha, wapelekwe kotini. Na mimi nakwambia hakuna ushahidi iko. Hao ni watu ya ofisi yangu wananisaidia, watahusikaje kwa mambo ya maandamano? Tena maandamano katika kaunti 35 itapangwa na watu tatu, 35 counties katika Jamhuri ya Kenya. Na niulize maidara ya upelelezi, hii maneno yote ikipangwa katika 35 counties walikuwa wapi? Nafikiri ni mzuri tuheshimu Wakenya. Wakenya ni watu werevu, na tukifanya vitu zingine tuheshimu Wakenya, tusiuoneshe Wakenya madharau. Wakenya ni watu werevu, hakuna kitu hawajui. Uliza hao maGen Z, uliza wazazi wao, walikuwa kila mtu natoka nyumbani anapewa maji, anapewa fare. Hii ni kitu ilikuwa spontaneous ya kila mtu, na ndio rais alisema okay.